Papo hapo na kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Msichana Mtanzania kwa jina Doreen Odemba aliwashangaza wengi kwa kujitangaza hadharani kuwa anaishi na virusi vya ukimwi, jambo ambalo si kawaida nchini humo. Na msichana huyo anaungana na wanaharakati kushinikiza serikali ya Tanzania kuifanyia marekebisho sheria ili kuruhusu mtoto chini ya miaka 15 kupima virusi vya ukimwi kwa hiari bila idhini ya mzazi au mlezi.
Huyu ni Doreen Odemba. Anatimiza zaidi ya miaka 13 tangu agundulike anaishi na virusi vya ukimwi VVU.
Mimi nilijigundua nikiwa na maambukizi, nakumbuka alikuwa ni mnamo mwaka 2007, nilikuwa nipo darasa la saba. Kiukweli nilisikitika, niliona kwamba ndo mwisho wangu wa maisha umefika, na nikaanza kuvuta zile picha jinsi shuleni tunafundishwa, tunaambiwa dalili za ukimwi, halafu pia hospitali nilivyokuwa naenda kliniki kuchukua dawa, naambiwa, "Doli, unamwona fulani yule pale anaumwa ukimwi," unakuta mtu kakonda, vidonda. Yaani sasa nikaanza kuvuta zile picha, japokuwa nilikuwa mdogo kiumri, lakini nilikuwa nina upeo wa kufikiria.
Ni msichana wa aina yake. Haoni haya kuelezea kwa umma hali yake ya afya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, anakuwa msichana wa pekee kufanya hivyo nchini hapa, ambapo bado jamii inamnyanyapaa mwathirika wa VVU.
Kwa hiyo nikasema hapana, kupitia mimi naweza nikasaidia jamii kwamba watu wasiwe na fikra finyu ama fikra potofu kwamba mtu akiwa na maambukizi basi hawezi kufanya kitu chochote kwenye jamii yake, ama hawezi kuwa na familia, hawezi kuoa ama kuolewa ama kuwa na watoto. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho kilinipelekea mimi kuweza kujitangaza kwa jamii yangu.
Asilimia 12 ya wasichana chini ya miaka 15 na asilimia 13 ya wavulana chini ya miaka 15 wameshawahi kufanya ngono kwa mujibu wa utafiti wa afya na maisha ya watu. Ijapokuwa upimaji wa VVU unafanywa bure katika vituo vyote vya afya nchini hapa, lakini kuna sharti kwa kundi la watoto walio chini ya miaka 15.
Ukiangalia sheria hii ya kudhibiti ukimwi ya mwaka 2008 ya Tanzania, ambapo katika kipengele kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili ambacho kinaelekeza mtoto haruhusiwi kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa, tena ridhaa ya maandishi kutoka kwa mzazi anayetambulika ama mlezi anayetambulika. Tunashawishi serikali kubadilisha kifungu hiki kwa sababu ni kifungu ambacho hakiendani na uhalisia halisi wa hali ilivyo.
Doreen anakiri kuwa ingekuwa nafuu kwake kama angeifahamu hali yake wakati akiwa na umri mdogo.
Ya laiti kama wangeniambia mapema ningeweza kujilinda vizuri na hata ningekuwa na moyo kwamba hii hali ni hali ya kawaida. Kwa hivyo kwa hili serikali wanatakiwa watilie mkazo kwamba kuanzia miaka 12 kushuka chini, I mean 18 kushuka chini, waweze kupima afya zao bila ridhaa za wazazi, kwa sababu wakishajua afya zao wataweza kujikinga na kujilinda zaidi wasipate maambukizi mapya.
Doreen Odemba ni miongoni mwa watu takribani milioni 1.4 wanaokadiriwa kuishi na virusi vya ukimwi nchini Tanzania.